Chakula lazima, kwa vile umefunga unajua ile njaa, basi utakuwa tayari wajua huyu yafaa kusaidiwa, na vile vile kwa Mwenyezi Mungu utakuwa umemsaidia, na vile vile ni sadaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hautokosa thawabu zako. Na vile vile hapa duniani sadaka kama ile ina manufaa mengi na itakusaidia. Kwa utani tunaambiwa ile sadaka, tunaambiwa inazuia balaa. Alaikum bisadaqa, jilazimisheni kutoa sadaka, fa inna balaa la yatakhata, kwa sababu balaa hairuki, haiwezi ruka ile sadaka ikakupata. Na ikikupata imekadiriwa na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ataihafifisha ile balaa. Ulikuwa uvunjike, upate ugongo, upate ajali, uvunjike mkono, basi umetoa sadaka, basi ile balaa itakupata, imekadiriwa, lakini Mwenyezi Mungu ataihafifisha. Kwa uvunjike mkono, basi ni kidole tu kitavunjika. Kwa sababu gani? Ile sadaka uliyotanguliza. Vile vile Mtume akatuambia dawa mardhakum bisadaqa, wafanyieni dawa wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. Na ukitoa zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa ni bora zaidi. Yaani wewe ukimfanyia mgonjwa wako dawa, basi umtolee sadaka, ndio dawa yake itakuwa. Umemfanyia sadaka, ile kutolea sadaka ndio inakuwa dawa yake. Ndio ukakuta katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wengi wakapenda kungojea zile zaka zao wakazitoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zaka ni kile chochote ambacho kama kimezungukwa na mwaka. Basi ikiwa mwezi ujao utakuwa umezungukwa na mwaka na zaidi mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kungojea mwaka ujao izungukwe na mwaka, wengi wanaruhusiwa ukaitoa saizi kabla haijazungukwa na mwaka, kwa sababu ya baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ile zaka yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifanya kubwa zaidi. Mwisho, katika faida nyingine ya sadaka tunaambiwa istajibu rizqa bisadaqa, jipatishieni riziki, jipatieni riziki kwa kutoa sadaka. Kule kutoa sadaka ndio basi mlango ya riziki Mwenyezi Mungu kufungulia neema zote. Lakini leo sitaona tukitoa ndio twamaliza, tukitoa ndio twaishiwa. Lakini Mtume akatuambia unfiq anfiq unfiq alayka, anfiq toa, unfiq alayka, na wewe vile vile Mwenyezi Mungu atakupa. Kwa machache na kutunga wakati. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la